Ya, leo ikiwa ni kwenye kuelekea kwenye maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara au Tanganyika. Tuliamua kwamba moja ya shughuli tunazozifanya kwenye siku hizi za kuelekea kwenye maadhimisho ambayo kilele chake ni kesho, kufanya usafi. Kwa mfano jana tulikuwa na shughuli ya kupanda miti kwenye eneo la hifadhi ya Mto Mara, tumefanya hivyo. Kwa leo tunafanya usafi. Tumeanzia hapa mjini kwenye soko hili la Rebu, lakini baada ya hapa tunaelekea eneo la Sirari, kwenye soko la Sirari pale kwa ajili ya kuendelea na shughuli za usafi. Ingawa wenzetu wa halmashauri ya wilaya nao tayari wameshaendelea huko, na sisi tunaenda kuongezea nguvu ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa safi. Ndio maana unaona hata wananchi wamehamasika baada ya kutuona sisi, nao wanaendelea na kufanya shughuli za usafi kwenye maeneo yao, kila mmoja kwenye eneo lake, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru.
Pengine sasa unatoa wito gani kwa jamii au wananchi wa Tarime kuhusiana na swala zima la usafi kwa siku zote?
Wito wangu ni kwamba usafi ni wa kila siku. Kila siku, kila mtu kwenye eneo lake. Kabla hujaanza shughuli zako zozote, lazima uhakikishe kwamba eneo lako ni safi, mazingira yako unayofanyia kazi yako ni inakuwa safi kwa ajili ya afya yako mwenyewe na afya ya watu wako wanaokuzunguka, na kama uko kwenye soko kama hapa sokoni, basi na afya ya wateja wako, kwa sababu vyakula unavyouza, wanauza vyakula, wanauza nini, vitu mbalimbali, lazima viwe safi na viwe kwenye mazingira ambayo ni safi na salama.
Kwa maana siku ya leo tumeamua kwamba tufanye usafi kwa mazingira yetu. Yaani tumefanya maadhimisho kwa kufanya usafi kwa mazingira yetu. Na hii si kwamba ni mara ya kwanza, ni muda mrefu tumekuwa tukifanya shughuli hizi kwenye siku kama ya leo, lakini siku zote tunafanya usafi siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi, na tumejipanga kwamba tunawatangazia wananchi wetu wanafanya usafi kwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ya kila mwezi.
Mimi kwa jina naitwa Petro Ntogoro, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime DC. Nimekuja hapa Sirari siku ya leo kwa sababu ya kufanya usafi kwa kuadhimisha siku 60 ya uhuru, 61 miaka ya uhuru, na tumehakikisha tumefanya usafi, lakini vile vile sisi kama halmashauri ya Tarime DC tuna mipango ambayo tumepanga, pamoja na kwamba leo ni siku ya usafi ilikuwa, lakini tuna mpango endelevu ambayo tunapanga kwa ajili ya kufanya usafi katika mji huu wa Sirari, na tayari tulishaajiri vijana 20 kwa ajili ya kuwa wanazoa taka zote ambazo zinapatikana katika mji huu wa Sirari.
Mimi kwa majina naitwa Erasto Mbunga, ni mkuu wa kitengo cha udhibiti taka na usafi wa mazingira mji wa Tarime. Leo hii katika kuadhimisha sherehe za uhuru katika nchi yetu, sisi mji wa Tarime tumeadhimisha kwa kufanya shughuli za usafi katika ile soko la Rebu na maeneo mengine ya mji wa Tarime. Tumefanya usafi, takataka zimezolewa, wananchi wamejitokeza kwa wingi, viongozi wetu tukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na kamati yote ya ulinzi na usalama wameshiriki katika zoezi hili la usafi wa mji wetu. Tunawashukuru, lakini natoa wito kwa wananchi kwamba zoezi hili tulilofanya leo la usafi lisiishie siku hii ya leo, liwe zoezi endelevu katika maeneo yetu ya makazi, biashara, mifereji ya maji ya mvua pamoja na maeneo ya barabara zetu zote, tuendelee kuzidumisha ziwe katika hali ya usafi. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Amos Sagara, ni diwani wa kata ya Sirari. Leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya mji wetu kuwa msafi, na tuko leo kwa maadhimisho ya uhuru. Leo tumeamua siku kama tufanye leo, tumeamua kwamba siku ya uhuru ni kesho, lakini tumeamua kwamba tufanye leo ili tujipanga na mambo mengine. Lakini vile vile katika usafi huu ni mambo ya uendelezo, tufanye mambo ya usafi katika mji wetu wa Sirari. Kwa sasa hivi tulichojipanga nacho kwa ajili ya kufanya katika mji wetu wa Sirari kwamba matakataka ni kweli mji wa Sirari umekuwa ni mji unaozalisha uchafu mwingi. Lakini tunavyozungumza hivi, halmashauri kama halmashauri imekwisha nunua eneo la dampo na kuweka dampo. Na halmashauri kama halmashauri tumeshatoa watu wa kufanya usafi katika mji wetu wa usafi. Na jambo lingine katika mji wetu wa usafi, ili usafi uweze kuwa mzuri, ni lazima patakuwepo na tozo ya usafi. Na sasa hivi hapa kuna vijana wako hapa wanaitwa Marikiti Sirari, ambao ni vijana wa hapa hapa wamepata hiyo ajira ya kufanya katika mji wetu uwe msafi. Kwa hiyo ninaamini kwamba tumeamua kwamba tuondoe ili taka lote litoke hapa. Baada ya siku zijazo, ninaamini kwamba mji utakuwepo msafi Na hali ya mji utakuwa ni msafi.
Asante. Kwa majina naitwa John Cosmas Wancho, ni afisa mtendaji wa kata Nyamisangura. Kwa sasa kwangu mimi binafsi naona mkurugenzi wetu amefanya jambo la maana, na kwa mwitikio huu tumeona namna mazingira yetu yalivyokuwa na tumeweza kufanya usafi, na kama wewe unavyoona mwandishi, hata sasa hivi hali inaridhika. Lakini sambamba na hilo, hata wafanyabiashara wetu, wananchi wetu, wajasiriamali wetu, hata wenyewe kwa pembeni wamesema zoezi hili hata kwa wao limewapendeza, na wamesema ni vyema tuwe na utaratibu wa namna hii kuweza kuendelea kudumisha vitu kama hivi kwa ajili ya mazingira yetu. Na kimsingi mambo hata wewe unaona the way yalivyopendeza. Kwa kwangu mimi ni jambo la heri, ni jambo la msingi. Hata mimi nimeamka mapema sana kwa ajili ya kuitikia tukio hili la muhimu kwa ajili ya kumbukumbu la. Kama kiongozi, wito wangu kwa wananchi wangu wa kata Nyamisangura na wananchi wote wanaotumia hili soko la Tarime ambalo ni soko la Rebu, sasa waangalie kwamba sisi tumeanzisha, wawe na moyo huu huu na wawe na tabia ya kuweza kuendeleza hapa tulipoishia. Kimsingi soko likiwa safi, hata wateja wao wanavutia.